Somo letu ambalo tunaliendeleza ukiwa ni mfululizo wa masomo mengine au mtiririko ambao umetoka huko nyuma, na somo letu lina kichwa kikuu kinachosema umuhimu wa mafanikio ya kiuchumi kwa Mkristo. Umuhimu wa mafanikio ya kiuchumi kwa Mkristo. Kama wewe tumekupita vipindi hivi, ingia YouTube channel yetu pale Mama Rose, najua ulikuwa na mambo mengi hapo katikati kidogo ulishindwa kufika ibadani na wengineo, kwa ajili ya kuweza kupata ule mfululizo kutokea kule mwanzo na ili kusudi uweze kwenda sambamba pamoja nasi. Sasa tumeangalia vitu kadhaa huko nyuma, lakini tupo kwenye kipengele cha mambo ya kufanya ili kutengeneza mafanikio makubwa ya kiuchumi. Mambo ya kufanya ili kutengeneza mafanikio makubwa ya kiuchumi. Sitarudi nyuma kwa sababu muda ulioko mbele ni mfupi na mida imesonga, watu vichwa vimeshaanza kupata usingizi na matumbo kidogo yameshaanza kukorofisha. Kwa hiyo sitatumia muda mwingi sana ili kusudi tumege kipande kingine kizuri kitakachotufikisha mahali ili kwenda kuingia kwenye utekelezaji. Na katika mambo hayo tumeshaangalia jambo la kwanza ni kutumia muda mzuri, kutumia muda vizuri, tukaangalia thamani ya muda. Jambo la pili tukaona ni kugawanya maono katika namna tatu, ambayo ni jibu la swali la nyuma iliyopita huko. Lakini jambo la tatu tukasema anza kutengeneza kipato mara 10 ya kile unachokipata kwa sasa. Unakitengenezaje? Kwa mwajiriwa tujifunza, kwa aliyejiajiri tukijifunza, ambaye hana kazi, mama wa nyumbani na baba wa nyumbani na kijana wa nyumbani na binti wa nyumbani, wote tulijifunza hapo jinsi ya kufanya ili kusudi kuweza kutengeneza kipato chako ambacho kitakuwa ni mara 10 ya kila ambacho unachokipata kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunaingia kwenye kipengele kipya ambapo ni jambo la nne la kufanya ili kusudi kutengeneza uchumi ulio mkubwa ambao wa kuweza kuendesha maisha yako vizuri pasipokuwa na shida wala changamoto ya namna yoyote. Na nikakwambia kwamba njia au namna hizi tulizojifunza za kutengeneza mafanikio makubwa ya kiuchumi, na ndizo hizo hizo ukizitumia katika mafanikio au katika mambo ya kiroho utapata kufanikiwa pia, kwa sababu uchumi tunajifunza hapa ni ule uchumi ambao unatokana na Mungu. Kwa hiyo ni lazima uhusiano wako na Mungu uende sambamba, ndipo haya matokeo tunajifunza hapa utayaona. Sasa leo tunajifunza jambo la nne na tunajifunza na mambo mengine kama muda utaruhusu. Jambo la nne ni kudhibiti matumizi. Kudhibiti matumizi. Kudhibiti matumizi. Kuna maandiko mengi ambayo tulipita kwenye Biblia, lakini tukipita huko ile somo tutajifunza miezi 6, miezi 7 mbele. Kwa ndio maana ninajaribu tu kupita angalau kwa vile vitu vya msingi utakavyoondoka navyo kwenda kuvifanyia kazi. Tutakapopata muda huko mbele tutakuwa tunaingia ndani kwa kipengele kimoja kimoja kwa wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la msingi au pointi ya msingi sana ya kuweza kufahamu kuhusiana na masuala ya mafanikio makubwa ya kiuchumi ni kwamba mafanikio ya kiuchumi hayategemei au hayategemeani na kiwango au kiasi cha pesa unachokipata, lakini inategemeana na namna ya vile unavyotumia kile unachokipata. Kuna mtu amenielewa?
Ndio.
Mafanikio ya kiuchumi, mafanikio ya kiuchumi hayategemeani na kiasi cha pesa unachokipata, lakini yanategemeana sana na jinsi unavyokitumia hicho unachokipata. Na ndipo hapo utakuta kuna watu ambao wanafanya kazi ofisi moja, wanapata mshahara unaofanana, lakini namna maisha yao yanatofautiana kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kipato wanachokipata ni kile kile, lakini maisha yao yanatofautiana kabisa.
Na huo tofauti unatokana na jinsi wanavyotumia hicho wanachokipata. Sasa kuna kauli kadhaa au misemo ambayo watu inafahamika kwenye jamii yetu, na katika misemo hiyo kuna ule msemo unaosema kwamba pata pesa tujue tabia yako, si ndio? Lakini kosa pesa tujue tabia ya nani? Ehe, ewa, nani amesema hivyo? Ehe, sawa sawa. Pata pesa tujue tabia yako, lakini kosa pesa tujue tabia ya mke wako. Haleluya! Yamkini siwe na ukweli 100%, lakini ukawa na ukweli kiasi fulani. Kwa hiyo kwa mtu mwingine unaweza ukaona huyu ni mtu ambaye ameokoka vizuri kabisa, lakini kumbe hiyo tabia ni kwa sababu tu hajapata pesa za kutosha. Akipata pesa za kutosha, utaona sio yule tena yule ambaye ulikuwa unamfahamu. Kwa nini? Kwa sababu kipato amechokipata sasa kimemrejesha kwenye hali yake ile ya kawaida. Akiishiwa anarudi katika maisha mengine, lakini kumbe maisha yake halisi ni yale ambayo akiwa na pesa. Mwingine atakwambia mimi sinywi pombe, sinywi pombe kabisa. Kumbe hana tu pesa ya kununulia pombe. Ila siku akipata pesa ambayo anaweza kununulia pombe, kwa hiyo mtu atapiga mtungi na kugida kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna ule msemo unaosema kwamba ukipata tumia, ukikosa tulia. Kwamba ukipata fanya nini? Ukipata tumia na ukikosa tulia. Maana yake kinachoingia wewe tumbua, fanya starehe, fanya kila kitu, roho inapenda. Ukishaishiwa basi unatulia, unasubiri zingine zikija tena. Sasa na maisha yako yakiwa ya namna hiyo, wewe kufanikiwa kiuchumi ni changamoto kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia kuna usemi unaosema kwamba ponda mali
Kufa kwaja.
kufa kwaja. Sasa utashangaa unaponda mali na kufa hakuji. Hapo sasa tutakusoma namba. Umeshaponda mali, umefanya starehe, unasubiria kufa na kufa haufi. Kwa hiyo unabaki unajuta na ukumbuka kile kipato ukiona kipata huko nyuma ulishindwa kutumia vizuri na ukakitumbua chote ukisubiri kufa. Sasa kufa haufi na changamoto nakipata kutokana na ukata wa kiuchumi unaotembea nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Okay. Kuna watu wengi ambao tunawafahamu kwenye jamii, si ndio? Ambao kabisa unaona huyu mtu kwa kipato hiki ambacho kinachoingia mikononi mwake, angekuwa ana malengo mazuri, angekuwa na matumizi mazuri na hizo pesa ambazo anazozipata, hakika maisha yake yasingekuwa hivi ambavyo yalivyo kwa sasa. Siku moja kulikuwa na ni kipaimara sijui ni nini, mahali fulani, mtaani fulani, sawa. Tukawa tumepita hapo, ilikuwa siku ya Jumapili, tukapita hapo, tulikuwa tunaelekea sijui wapi. Nakumbuka tulikuwa na mchungaji na watu wengine. Kuna mtu mmoja mchungaji anamfahamu vizuri, akamkuta mahali pale ana kitu kimoja kizito hivi akapiga piga naye story, lakini baadaye mchungaji akanishirikisha kidogo kwa habari ya maisha yake, kwa sababu anamfahamu kabla hata ya kuja Boko, kwamba alikuwa na maisha mazuri, ana nini, kuna mahali fulani hivi ambapo amefikia, lakini sio kiwango cha maisha ambayo alistahili kuwa nayo, kwa sababu ya mtungi anaopiga. Anapiga mtungi kweli kweli, tena ule wa gharama gharama. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mpaka sasa bado ni mzima, anafanya shughuli zake na anaingiza pesa nzuri, lakini maisha anayoishi tofauti kabisa. Kwa nini? Tatizo ni kwenye kudhibiti matumizi ya hiyo pesa. Sasa wewe unaweza kusema kwamba mimi sinywi pombe sawa, sivuti sigara sawa, lakini okay, hunywi pombe, hunywi sigara, hizo ambazo unazozipata ushakafanya nini? Bora na yule ambaye anayekunywa pombe, anayekunywa sigara atasingizia kwamba hizi pombe, hizi sigara hizi, nisingekuwa nakunywa pombe, nisingekuwa nakunywa sigara, ningekuwa nimeshavuka hatua fulani. Okay. Sasa wewe hunywi pombe na huvuti sigara, hizo ndogo ndogo unazozipata umefanyia nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kama Ungekuwa unakunywa pombe na kuvuta sigara ungelikuwaje? Sasa ni masuala ambayo yanaweza kukufikirisha na kuona sinywi pombe, sivuti sigara, lakini kuna vitu vingine ambavyo vinatumia pesa yangu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa andika hii hapa. Kama umesoma hesabu tutaenda vizuri sana, japo sio hesabu ngumu, ni alama tu, au unaweza ukaandika kwa maneno kama alama zitakushinda. Nilikuwa natumia ubao ungeelewa vizuri, lakini kwa kuwa nikitumia ubao unaweza kutumia muda zaidi. Wacha tuende kwa maneno. Andika hivi: kipato kikiwa kikubwa kuliko matumizi, kipato kikiwa kikubwa kuliko matumizi, jibu lake unapata mafanikio makubwa kiuchumi. Kipato kikiwa kikubwa kuliko matumizi, unapata mafanikio makubwa kiuchumi, kwa sababu kuna kiasi ambacho kitakachobaki baada ya kutumia, na hicho kiasi kitakachobaki utafanya namna ya kukizalisha kizae zaidi na zaidi. Haya, lakini kipato kikiwa sawasawa na matumizi, yaani unachokipata unatumia, kikiisha unasubiri, kile kinachoingia kwako wewe kinatumika chote na hakuna kinachobaki. Unachokipata ni umasikini, hatua ya kwanza. Lakini huo umasikini una hatua inayofuata unaitwa ufukara. Sawa? Haya, hiyo imeeleweka? Kama kuna mtu atakuacha, nyosha mkono. Haya, hiyo ya pili iko hivi: kipato chako kikiwa sawasawa na matumizi yako, kipato chako kikiwa sawasawa na matumizi yako, kwa maana ya kwamba unachokipata chote unakitumia, matokeo yake ambayo utakayoyapata hapo ni umaskini. Na huo umaskini unaenda hatua inayofuata ambao ni ufukara. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tunaenda pointi ya tatu. Kipato kikiwa kidogo kuliko matumizi. Kipato kikiwa kidogo kuliko matumizi, utakachokipata au matokeo yake ni kujitafutia matatizo. Kipato unachokipata kikiwa kidogo halafu unachokitumia ni kikubwa, kinachotokea pale ni kujitafutia matatizo. Matatizo gani? Wanyonya damu watakutembelea, watakuja kubeba furniture zako, viti vile, sofa, TV watabeba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutaangalia kidogo hapa mbele. Sasa kuna vitu vingi sana vya kujifunza, ambapo nikisema tujifunze vyote, ili somo tutajifunza hata mwaka mzima. Kwa hiyo nimejaribu tu kudondosa dondosa vile vichache, na ninafikiria mwisho wa somo hili Jumamosi moja angalau tuwe na semina ya angalau masaa 4 ambayo tutasamalize vitu ambavyo ni vya msingi kuweza kulikamilisha somo hili kusudi tupatie nafasi na vitu vingine viendelee. Sasa tuje kwenye matumizi ya msingi. Kuna kitu kinaitwa matumizi ya nini? Matumizi ya msingi. Kwa sababu swala la nne au jambo la nne la kufanya ni kusudi kupata mafanikio makubwa ya kiuchumi ni kudhibiti matumizi. Sasa matumizi, kuna matumizi ya namna tofauti. Kuna matumizi ya msingi na kuna matumizi ambayo siyo ya msingi. Tunapozungumza habari ya matumizi ya msingi ambayo ukiyajua na kuyaishi hayo ndiyo yatakayokusaidia wewe kuweza kuwa na mapato makubwa, lakini matumizi yawe kidogo, kwa sababu siku zote pesa waga haitoshelezi. Kadri kipato kinavyozidi kuongezeka na wewe matumizi yanazidi kuongezeka. Uongo kweli? Sasa ukishindwa kujidhibiti kwamba kipato kinachoongezeka wewe maisha yako yasiongezeke au yasibadilike, utakuwa unaenda na kipato, matumizi yanaenda na kipato, na maana yake Wewe hakuna mahali ambapo utakaposogea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa matumizi ya msingi ni yapi? Tunapozungumza habari ya matumizi ya msingi ni haya. Matumizi ya msingi ni yale usipotumia utakufa au utaathirika vibaya. Hayo ndio matumizi ya msingi. Matumizi ya msingi ni yale ambayo usipotumia pesa kwa ajili ya hayo utakufa, na kama usipokufa basi utaathirika vibaya. Kwa maana hiyo sasa, tofauti na hapo, wewe usipotumia pesa kwa ajili ya hicho kitu hautakufa na wala hautaathirika, achana nacho. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikupe mifano ya vitu ambavyo au matumizi ambayo ni ya msingi ambayo usipotumia utakufa au utaathirika vibaya. Moja ni chakula, si ndio? Usipokula unakufa. La pili ni swala la matibabu. Ukiwa unaumwa usipopata tiba unakufa. Lakini jambo lingine ni mahali pa kulala, sawa? Ehe, mahali pa kulala ni swala ambalo usipolala ndani utaathirika vibaya, si ndio? Haya, lakini swala lingine ni kuvaa. Ukija ibadani hauna nguo ibada kwanza itasimama, si ndio? Ili tukusaidie. Kwa hiyo swala la kuvaa, hautakufa usipovaa, lakini utaathirika vibaya. Na jambo lingine kama mfano ni elimu, sawa? Swala la elimu nalo ni la muhimu sana. Swala la elimu nalo ni nini? Ni la muhimu sana. Kwa hiyo elimu pia na yenyewe tunaliweka kwenye masuala ambayo ni ya msingi. Sasa vitu vyote hivi nilivyovitaja vina viwango tofauti kutokana na uwezo wako wa kufanya. Kwa mfano kwenye mavazi, kama kiwango chako cha kipato sio cha kuvaa suti, tafadhali usivae suti. Ukifika kiwango cha kuvaa suti, vaa suti. Kama kiwango chako cha kufunga nywele ni cha shilingi 1000, zile zaidi, twende wapi? Suka hizo. Usiweke lebo na zile kuna nywele si mpaka za 50,000 za elfu ngapi za malaki. Tafadhali hao waachie hao ambao wamefika huko, na wewe jitafute kufika huko. Kama ni chakula, lengo yako ya kula ni ile ya kawaida, kula ile kawaida. Usijimwambafai kwa kuwa mwana jirani yako anatangiza vitu fulani na wewe asikulingishie sana. Baba mwenye nyumba amekuachia bajeti ya mwezi mzima, wewe umeenda kuitumia kwa siku moja, ili kusudi na yeye umuonyeshe kwamba na wewe unaweza. Kitakacho kupata. Unajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo matumizi nje na haya ambayo nimeyataja ni anasa. Tunaposema anasa sio mpaka uende ukanywe soda kreti zima unajimwagia. Kuishi maisha ambayo ni juu ya kiwango chako cha maisha, hayo ni anasa. Kama bajeti yako ya kula kwa siku nyumbani ni shilingi 5,000, please tulia hapo kwenye 5,000. Usijimwambafai kukimbilia kwenye 10,000, kwenye 20,000, kwa sababu kuna kodi ya nyumba itakuja huko mbele, itakuwa mtafutani. Tulia hapo basi, hesabu ya baba mwenye nyumba ikae mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya. Sasa wacha nikufundishe jinsi ya kudhibiti matumizi. Jinsi ya kufanya nini? Jinsi ya kudhibiti matumizi. Jinsi ya kudhibiti matumizi. Sasa hapo unatakiwa uniangalie kwa makini na unisikilize kwa makini sana. Alafu pia usinirudie kwa sababu unapona. Sawa? Unafanya nini? Unapona. Na siku zote unapoenda hospitali, ukimpeleka mtoto kwa nesi au kwa dokta, anapomchoma sindano, ukimtoa baada ya kuchoma sindano, ukimrudisha tena, Unafikiri atamchekea huyo nesi au daktari? Kwa hiyo mimi usininunie, hata kama unanunia moyoni lakini usoni cheka hata kinafiki, sawa? Ukishinda kucheka wewe kenua kidogo. Sawa? Na ndio kama umenifurahia, kumbe ndani umeninunia, sawa? Haya, sasa nikufundishe jinsi ya kudhibiti matumizi. Na sana kudhibiti matumizi, unajua kuna vitu vingine watu simsingizie Mungu, watu simsingizie Roho Mtakatifu. Kuna vitu vingine ambavyo tumepewa viko ndani ya uwezo wetu, ni kufanya tu maamuzi. Halafu vile ambavyo viko nje ya uwezo wetu tunamwachia Mungu, anahusika mwenyewe. Yale yaliyoko ndani yetu tuyafanye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Swala la kwanza, uwe na bima ya afya, na hasa kama una watu wanaokutegemea ambao wanaugulia mara kwa mara, sawa? Na kuna aina tofauti ya bima za afya. Sasa hapa sitafundisha jinsi au tofauti wa bima za afya, nenda pale zahanati wa kuelekeza. Unaweza kupata bima ya afya ya mwaka mzima kwa familia nzima au namna gani, au kama kuna mtu ambaye anakutegemea ambaye huwa unahusika wewe pale anapougua, basi mkatie bima. Bima inaweza ikawa ile kubwa ambayo itakava gharama za matibabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wana bima ya afya hapa ndani? Na mtoto akasema umenyosha au una Sasa unaweza ukaona in case ikitokea la kutokea hapa, umeugua, umepata shida, inatakiwa uingia kwenye matumizi ambayo ni ya lazima kwa pesa ambayo hauna. Na ndipo hapo unaanza kuingia kwenye kongwe linaloitwa madeni au kuuza vitu kwa hasara ili kusudi upate pesa ya kusolve tatizo ulionalo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama hauna bima ya afya, fuatilia ujue gharama zake na utaratibu wake, uwe na bima ya afya. Itakusaidia kupunguza gharama kwa ajili ya matibabu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, jambo la pili, nunua asset zaidi kuliko liability. Yaandike tu hivyo hivyo, maneno ya Kiingereza lakini yaandike tu kwa Kiswahili. Kama unaweza kuandika kwa Kiingereza yaandike. Kama huwezi kuandika kwa Kiingereza yaandike tu hivyo hivyo kama ilivyo. Nunua asset zaidi kuliko liability. Nunua asset zaidi kuliko liability. L I A B I R I T Y. Na inaendelea sentence. Na badili liability kuwa asset. Badili liability kuwa asset. Watu wengi tunasema kwamba nina asset ya sofa, si ndio? Nina asset ya vyombo, si ndivyo? Lakini watu wengi hatujui asset ni nini. Tunaposema asset, asset ni kitu kinachozalisha. Tunaelewana vizuri? Asset ni nini? Asset ni kitu kinachozalisha. Na liability ni kitu ambacho hakizalishi na badala yake kinatumia pesa yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapozungumza kwa habari ya asset, hapa hatuzungumzi sofa. Hapa hatuzungumzi habari ya nyumba. Nyumba ni kitu ambacho kinatumia pesa na sio kinaingiza pesa. Tunaelewana vizuri? Ehe. Sasa sina namna ya kuingia kwa ndani zaidi, lakini chukulia wewe ndani unamiliki vitu ambavyo vinatumia zaidi badala ya kutengeneza kipato. Kwa mfano, nyumbani una pasi ya umeme, nyumbani una fridge, yote vinakula umeme, una TV, una bufa.
Una oven, ni oven, mama mapishi, ni oven, au oven. Oven, hiyo hiyo. Sawa. Vyote hivyo unavitumia kwa ajili ya matumizi yako nyumbani. Vinakula umeme na vinahitaji matengenezo na vitu vingine kadha wa kadha. Lakini haviingizi hata shilingi moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na unakuta na friji nyumbani, na kazi ya friji ni kuweka maji ya kunywa kikombe kimoja, imezidi sana kajagi, ambapo umewasha friji toka asubuhi, umeizima kesho yake. Wakitoka watoto shuleni kiu imewakaba vizuri, wakitoa kajagi wanakunywa maji yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa gharama ambayo unatumia kwenye umeme kutengeneza ubaridi wa maji, ni bora ungeenda dukani ukanunulia maji, ungekuwa umesave hela. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa katika vitu unavyovimiliki, tafakari ni vitu gani ambavyo vinaingiza pesa tu na wala havitengenezi pesa. Viuze. Kwa nini uviuze? Sasa imagine wewe unamiliki friji, sawa, ambapo hiyo friji kwa siku unatumia shilingi 3,000 ya umeme. Tumeona vizuri? Lakini nyumbani kwako matumizi ya maji ungeweza kununua dukani ungetumia shilingi 2,000. Sasa hivi bora uendelee kutumia umeme kwa 3,000 na maji umeyanunua kuyaweka, au ukanunue maji dukani shilingi 2,000. Sasa sio hesabu tu ndogo. Lakini kwenye kuuza sasa, na ni kwamba watu wengi tunaishi bila hesabu, na unashangaa una pesa nyingi unaingiza, lakini umezitumia kwa nini? Huoni. Unasema ila hapa kuna chuma ulete, hapa kuna chuma ulete. Kumbe chuma ulete ni wewe mwenyewe na wala sio mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukiulizana hapa hata bajeti ya umeme ambao unatumia kwa mwezi ni shilingi ngapi? Labda wale ambao wana ile tarifu 4 kwamba wana ukomo, kwamba ikifika fulani basi bora tulale giza tusubirie muda wa kulipa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bajeti ya umeme ya kwangu mimi nyumbani kwa mwezi ni wastani wa laki 200. Japo na vitu vingi ambavyo vinatumia umeme na vinaniingizia pesa zaidi ya hiyo 200,000. Kwa hiyo nisingekuwa natumia akili ningesema natumia umeme wote huu 200,000 nzima. Hapana, mimi naacha. Kumbe kuna hesabu ambayo nikitumia 200,000 inakuja zaidi ya hiyo. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo unafikiri unatumia pesa ndogo, lakini ukija ukalculate unatumia pesa nyingi sana. Haleluya. Sasa wewe ambaye una friji, chagua moja kati ya mawili, uiuze hiyo pesa uingize kwenye biashara ambayo nitakufundisha vipindi vinavyokuja, sawa? Au anza kuifanyia biashara hiyo friji kwa kuweka maji, unauza. Tengeneza ice cream, unauza. Tengeneza juisi, unauza. Bwana Yesu asifiwe. Na vitu kadha wa kadha ambavyo vinahitaji matumizi ya friji. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hiyo. Sasa na kuna vitu vingine haishiki kwenye friji. Kwa mfano una pikipiki. Gosha, Bwana Yesu asifiwe. Fanya mpango hiyo pikipiki ianze kuingiza hela. Sawa? Kwa sababu pikipiki inapokaa bila kuingiza pesa inatumia pesa. Leo hii utaiona imepaki. Baada ya miezi miwili kuja kuitoa hapo inahitaji 50,000, 60,000 kusudi itembee. Haleluya. Sasa kama una pikipiki, hakikisha pikipiki inakuingizia pesa. Kama una gari, mama mchungaji, hakikisha hiyo gari inakuingizia pesa. Tofauti na hapo, kubali kuumia. Ni bora ukatumia usafiri wa kukodi wa pikipiki kuliko kutumia gari, ambapo kutumia gari unatumia pesa kubwa zaidi ambapo ungetumia pikipiki ya kukodi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Okay. Sasa hivyo ni vitu vichache, lakini pia wale ambao tunatumia smartphone, bado kwa wiki unatumia shilingi ngapi? Sasa kwa mfano mimi kwa wiki natumia wastani haipungui 6,000. Yaani 6,000 mpaka 10,000 kwenye simu tu. Japo kwenye ile 10,000 ninaitumia kwa mahesabu. Ninarusha mtandaoni YouTube, lakini pia ninawasiliana na wateja na ndugu na jamaa kwa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo 10,000 inaenda kwa sababu na inaingia zaidi ya hiyo 10,000. Sasa na wewe kwenye smartphone yako unaingiza shilingi ngapi? Au wewe unafundisha kwa mtandaoni tu? Okay, hauna smartphone ya kiswaswali. Vocha ambayo unatumia kwa mwezi ni shilingi ngapi? Na inakuingizia shilingi ngapi kwa hiyo vocha ambayo unaingiza kwenye simu? Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukiangalia kwa makini na ukavicontrol utapunguza matumizi ya pesa. Haya, twende jambo la tatu. Jambo la tatu. La tatu kwenye jinsi ya kudhibiti matumizi. Tuko hapo kwenye jinsi ya kuzuia matumizi, sawa? La kwanza tumesema uwe na bima ya afya, si ndio? La pili tukasema ununue asset zaidi kuliko liability na ubadilishe ile liability kuwa asset, si ndio? Tunaenda la tatu sasa. Usinunue vitu visivyo na matumizi ya lazima kwako. Usifanye nini? Usinunue vitu visivyokuwa na matumizi ya lazima kwako. Kwa mfano, wamama wana kasumba ya kununua nguo ambazo anaweza kaivaa mara moja na asivae tena mpaka ikamruka au mpaka fasheni ikatoka, lakini ameona tu nguo nzuri, basi anaamua kutoka nayo. Sasa kama uko kwenye level za kununua nguo ambayo unaitaka, kama kina mama marehemu Rwakatare, kwa level hizo kama umeshafikia, anaweza kanunua nguo akaivaa kwenye ibada ya leo na asivae tena, na wala haina shida. Lakini mwenzangu mimi kama mchungaji Frank hapa, unaponunua nguo nunua kwa mahesabu, sawa? Usinunue nguo kwa sababu fashion imetoka na wewe sikupite. Usinunue nguo ambayo hujapanga kununua kwa sababu amepita muuzaji amekushawishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa usinunue vitu ambavyo havipo kwenye matumizi ya lazima. Kwa mfano nguo, viatu, smartphone mpya, kuna matoleo si nini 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 nini, hutaki kupitwa. Wale jamaa wa vyombo wale wanaokopeshaga, unakopa tu, unakopa tu, unakopa tu. Bwana Yesu asifiwe. Umejaza ndani vyombo, vyombo vyenyewe havitumiki, lakini umevijaza tu, umevijaza tu, na deni huko bado hujamaliza. Una deni la vyombo na yale mengine yale. Jamaa, sio kujitafutia matatizo huko. Kwa mama, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama tunataka kutengeneza mafanikio ya kiuchumi, tubadilike kuanzia hapo. Standard ya maisha unayotakiwa kuishi kwa sasa, ishi hiyo ili kusudi uifanye kuwa ngazi ya kusogea kwenye hatua nyingine. Kuna wakati wa kuishi hayo maisha unayoyataka kwa sasa, lakini kuna muda wa kuyatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usikubali kununua vitu ambavyo havina ulazima ya kununua. Kwa mfano, kwenye swala la simu, simu mimi nikishanunua, kwa mfano hii hapa simu hii ina mwaka karibia wa pili, na wala sina mpango wa kuibadilisha, labda mpaka iharibike kiasi kwamba haiwezi kuendelea kutumika tena. Nazidi kuiona hivyo hivyo, matoleo yatakuja na yatapita. Na ule kukimbilia fashion ski aina fulani ya simu, smart nini nini, toleo la nini nini, achana navyo. Kuna watu ambao wanakimbiza nayo, wewe bado huko. Wewe kwa maana Tecno zako hizo. Na simu zangu mimi ni Tecno, kwa sababu Tecno ni simu fulani ambazo bei cheap. Amazing fulani hivi, yani kabei fulani hivi ka kirafiki. Kwa wale wakimbizana na Samsung na manini, ma iPhone, hata wakimbizana nao kwa iPhone, kwa iPhone tupo. Hata usiangalie nyuma, Wa iPhone tupo. Haleluya. Kununua iPhone sio mbaya, lakini kama iko reasonable, sawa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini usikimbilie iPhone alafu unakuja unaniomba pesa ya mtaji wa kuanzisha biashara ya karanga. Na mimi nimesema kwamba wewe kama una kitu cha kufanya, njoo tuzungumze kwanza. Pesa nitakupa kama utakidhi vigezo na masharti. Cha kwanza uwe na kitu ambacho unachokifanya. Sio uchukue pesa ya kwenda kuanzishia biashara. Sawa? Haya. Lakini pia kweli uwe na kitu, uwe hauna kitu cha kuweza kufanya upate hiyo pesa. Sasa wewe unakuja kwangu una simu ya milioni 1, ni mwenyewe na simu ya 300,000. Alafu unataka mtaji wa shilingi 200,000. Kweli nitakupa jamani? Kwa umeshapata jibu. Kwa hiyo kama uko na mpango huo na una hivyo vitu, kajipange upya. Haleluya. Haya. Sasa jambo la nne, usifanye mambo kwa kuiga au kujionyesha. Usifanye mambo kwa kuiga au kwa kujionyesha. Sasa hivi vitu, kuna vitu vingi ambavyo watu wanafanya kwa kuiga au kwa kujionyesha. Na yeye anaamua atoke out, anaenda kula vyakula fulani mahali fulani ambapo sio lengo yake. Labda kama umeamua bana, mimi leo hebu acha na mimi nikaonje maisha fulani ambayo ni yatamani huko waga yakoje? Unaenda mara moja angalau kwa mwaka, sio mbaya. Lakini sio kwamba na wewe umefight huko, umepiga zako tanuru na mkaa unahangaikia wiki mbili, hapo unaenda kuimalizia kwenye chakula tu. Hiyo inakuwa sio sahihi. Kwa hiyo usifanye vitu au mambo kwa kuiga au kwa kujionyesha. Kama kuna fashion za nguo ambazo unaona wewe sio level zako kwa kipato, achana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umeona kuna sofa fulani, seti fulani amazing mahali fulani, na wewe unaikurupukia, achana nazo hizo. Kuna nywele fulani, style fulani nzuri mpya, umeona, achana nazo. Na mama hasa ndipo wana tatizo kwenye hilo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi kwangu ina sofa za mwaka gani ule? Nakaribia mwaka wa 9 ule. Ninazo tu. Na ukija kwangu utaziona na utaona kama kwamba hii toleo hili. Enzi hizo Viki ndo anazaliwa. Hata kwenye picha za Viki za utotoni ndo yuko pale anacheza cheza kidogo. Na mpaka sasa zipo ndani pale. Naendelea kuwa nazo sana. Kwa sababu bado sijafikia level ya kubadilisha sofa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unakuja kuomba mtaji shilingi 50,000 kwangu, alafu kwako una sofa za milioni 4. Jamani. Hey. Haleluya.
Amen.
Okay. Kwa hiyo tuwe na nidhamu katika matumizi ya vitu ambavyo tunavitumia. Na wamama hasa ndio wana changamoto hizo kwenye kujizuia. Haya, twende jambo la tano. Jambo la tano, usikopeshe pesa kama hufanyi biashara ya kukopesha. Usikopeshe pesa kama hufanyi biashara ya kufanya nini? Ehe. Haya, hiyo pointi ya kwanza. Na pointi ya pili iongezee hapo. Usitoe msaada kwa pesa isiyokuwa kwenye fungu la kutoa msaada. Pointi ya tano inasema hivi: usikopeshe pesa kama wewe haufanyi biashara ya kukopesha. Sawa? Hiyo pointi ya kwanza. Lakini pointi ya pili, usitoe msaada wa pesa kama hiyo pesa haipo kwenye fungu la kutoa msaada. Unasema mchungaji, unatufundisha nini? Na kufundisha kweli ya Mungu. Kwa sababu manunguniko na malalamiko ambayo kila siku hata ibadani, ya ukija ibadani kuna fulani ukimwona unafura mpaka ibada inamaliza vibaya, ni kwa sababu ya makosa kama hayo yamekufanya ukiingia ibadani au mwingine umesusa kabisa kuja kanisani.
Kwa sababu ni makosa kama haya ambayo mimi leo nakufundisha. Huyo uliyomkopesha pesa huu mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, na wala huoni dalili ya kurudisha pesa yako. Nikuulize, wewe ulimkopesha, unafanya biashara ya kukopesha? Eh? Unafanya biashara ya kukopesha? Sasa kama ufanye biashara ya kukopesha, ulimpatia pesa hiyo umemkopesha, ulikuwa na uhakika kwamba atairudisha? Kwa sababu ili kusudi umkopeshe mtu pesa, uwe umetengeneza mazingira ya kwamba akishindwa kuirudisha ile pesa unaipata. Na ndipo hapo wanadamu msiwaone wabaya, wale wanafanya biashara ya kukopesha pesa, ukishindwa kuirudisha wao wanairudisha kwa namna nyingine. Ndio hapo TV yako inaenda, ndio hapo nyumba yako inaenda, ndio hapo vitu vyako vinahangaika muda mrefu vinaenda, kwa sababu wale wanafanya biashara ya kukopesha. Wewe mtasumbuana pale ofisini, nenda rudi, nenda rudi, na kesi kama hizo huwa zinaishaga tu, na ndio imetoka. Sasa leo nikufundishe marufuku kumkopesha mtu kama ufanye biashara ya kukopesha. Haya, pointi ya pili, usitoe msaada wa pesa ambayo haipo kwenye fungu la kutoa msaada. Unajua mwanao wiki ijayo anaenda shule, na wewe kimbelembele chako, kihuruma chako, umetoa pesa school fees, amekuomba kwamba kesho kutwa anarudisha. Unaelewa atarudisha? Akifeli mtoto ameshindwa kwenda shule, makosa ya nani? Eh? Uliyemkopesha au makosa yako? Ndio maana hapo nimesema kwamba jamani, tunakwenda usininunie, mbona bado kuninunia sasa? Eh? Ni makosa yako. Na chukulia mfano mwenyekiti wa ujenzi ile pale. Sasa hii au mhasibu ile pale. Si umeona amepata leo hapa ameondoka na pesa. Na watu watamfuata. Sababu wote tumeshasema tayari, sasa mtakuwa mtayarisha kumfuata. Watamfuata kwamba mhasibu, hebu niazime shilingi 10,000 tu, wiki ijayo Jumapili mimi nairudisha. Akisema jamani, hii pesa mimi nimepewa pesa ya ujenzi, sio pesa yangu. Kwa hiyo hata shilingi 10 sitoi. Mama Debora mbaya. Ametoka na hela kabisa, na hela ya kanisa. Nimeona kabisa 10,000 10,000. Ameninyima hata 10,000 tu. Ya kwake? Hamna. Hiyo ni pesa ya kazi fulani maalumu. Kazi na kesho kutwa ukishindwa kuirudisha, tutamhoji hiyo pesa ambayo tumekupatia ni ya ujenzi au kukopesha. Sasa na wewe nikuulize, pesa ambayo unaotoa ni ya school fees au ya kutoa msaada? Na ndipo hapo hizo huruma huruma zako utazidi kuwa na kinyongo na utakufa nacho. Ukija kwangu Frank mimi sasa mimi nakufundisha, ukitaka uichukue, ukitaka achana nayo. Kwa Frank mimi kufikia mahali pa kukupatia pesa, kwanza hiyo pesa haipo kwenye matumizi mengine ambayo ni ya lazima kwangu. School fees nimeshatenga pembeni, hesabu ya kula nyumbani kwangu ipo vizuri, sawa. Halafu kama ina pesa nyingine na sio kwenye pesa ya mzunguko wangu wa biashara, hiyo pesa kama ipo na kufikiria, kwa hiyo shida uliyokuja nayo ni reason kukupa. Kwa hiyo kwanza niwe nayo ambayo ipo nje ya hesabu zangu za msingi, ambayo ipo kwenye fungu, na wewe ukupatia mimi kwangu hainipi shida. Ili kusudi kesho na kesho kutwa unania kwenda kurudishia, ukishindwa tusitafutane ubaya. Mwanangu akishinda kwenda shule nisikuone wewe umemkwamisha. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo na hiyo pesa nikikupa, uje ya kwamba umekuja kukopa, sawa. Ukirudisha it's okay. Usiporudisha it's okay. Kwa sababu wewe ni mwanadamu, hujatoka kwako huko kunipata mimi kwa sababu tu umeamua, umebanana na wewe, si ndio? Na umesema kwamba utarudishia kesho kutwa, lakini mipango sometimes inaenda tofauti. Ukiferi mimi nisibaki na kinyongo na kufuatilia, kwa nini hujanipa, kwa nini hujanipa? Ah, ndio umekwama. Kama ukiipata utanipa, si ndio? Sinaishi kwa amani tu. Kwa hiyo ukiona inafaa ichukue, ukiona haifai endelea kunung'unika, na watakuja sana.
Amina.
Na binadamu wako hivi, waje wanasoma mazingira mahali panapoingilika.
Amina.
Sawa? Kwa hiyo tunaona unaingilika, atakuja wa kwanza ataondoka, wa pili ataondoka, wa tatu ataondoka, na watakuja sana. Lakini ukijua mama fulani, baba fulani ni mgumu kukopesha, kufikia aje, amejipanga kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mimi nimesema hapa ACC, kama mtu anahitaji pesa ya kuanzishia biashara, kuendeshea biashara, sio kuanzishia, kuendeshea biashara tuonane. Lakini vigezo na masharti uje umejipanga kweli.
Kuzingatia.
Mimi pesa yangu naitafuta kwa jasho eti. Si tunaona tu hapo ibadani. Tukitoka hapo tunaona tena ibadani. Baada ya kutoka ibadani hapa ni mtafutano huko. Sawa? Nilimsema kwenye ibadani nije kitu kwa Bwana. Sasa hilo jasho langu nalizungukia huko, wewe uweze ukaitoa kizembe kizembe. Mimi napishana malori huko na mafunzo barabarani nakimbizana, alafu wewe uje uchukue kiulaini. Ah, sio kihivyo. Kwa hiyo pesa yako ambayo unahangaikia na moto, juani na mvua, unatembeza mboga mboga huko na kule, hebu ionee hata huruma jasho yako basi. Na utatoa manunguniko ya kulaumiana na watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haya. Sasa tumalizie kipengele cha mwisho. Kipengele cha mwisho. Na hapo mbele nitakufundisha namna ya kuweza kugawanya pesa yako, kuwe na pesa kwa ajili ya mambo kama hayo ya kusaidia mtu ili kesi akija. Akija mtu ambapo kwenye hiyo sanduku au kwenye hiyo bahasha ya kutoa msaada hamna, mwambie sina. Na mtu akisema sina, alafu unamwona jioni ametoka kuhemea na mapochopocho, usimwambie fulani ana roho mbaya. Amekwambia hana kwa sababu kwenye fungu la kukupatia wewe halipo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mambo mengine wapendwa, unajifanya mpendwa sana, unatoa mpaka unamaliza, alafu baadaye unaanza kunungunika na unamkosea Mungu bure.
Amina.
Si ndio?
Ni kweli.
Ni bora unamwambia sina, akaenda kutafuta namna nyingine akapata, wewe ukabaki salama. Na umejenga uhasama na bifu na watu kwa sababu ya makosa kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Ichukue. Sasa twende hatua ya tano ambayo tutamalizia siku ya leo. Okay. Kwenye kipengele hicho tumemaliza cha masuala ya kudhibiti matumizi, sawa? Sasa tunaenda kwenye jambo la tano ambayo ni kudhibiti madeni mabaya. Kudhibiti nini? Kudhibiti madeni mabaya. Kuna madeni mazuri na madeni mabaya. Na madeni mazuri ni yale ambayo unakopa pesa ambayo wewe hauilipi. Yaani unachukua pesa ambapo riba ya hiyo pesa hauilipi wewe, analipa mtu mwingine. Haya ndio madeni mazuri. Ni madeni ambayo, kwa mfano, madeni ambayo unachukua pesa au mkopo kwa ajili ya biashara. Ina maana ile faida unaokuja kuipata ndio inaenda kulipa ile riba ambayo imezidi mahali pale. Sawa? Haya ndio madeni mazuri. Lakini hapa tunapozungumza cha kudhibiti ni madeni mabaya. Sasa madeni yote kwa ujumla sio mabaya, lakini kuna madeni ambayo ni mabaya. Ni kama vile moto. Sawa? Moto tunauhitaji kwa ajili ya matumizi ya kupikia na shughuli zingine. Lakini huo moto ukiingia kwenye nyumba kwa namna isiyokuwa sahihi, unaunguza nyumba kabisa, si ndio? Kwa hiyo hata madeni, kuna madeni ambayo ni mazuri na madeni ambayo ni mabaya. Sasa kutokana na swala la madeni, watu wameingia kwenye matatizo mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndoa zimeparaganyika kwa sababu ya madeni. Mama fulani anadaiwa mpaka mume wake sasa ameona huyu mwanamke imekuwa shida. Vikoba kila kona wanamdai. Mama fulani huko na huko kote wanamdai. Mara amekopa nguo, mara amekopa nini, mara vyombo, mara nini, mara hiki, vyote vinamhusu. Wakianza kuja wanamdai nyumbani ni kero. Lakini watu mpaka imefikia mahali wamehitilafiana, hawasalimiani tena.
Uhusiano umeharibika, wapendwa wamenuniana, hata Bwana Yesu asifiwe haipo tena. Bwana Yesu asifiwe. Maanake umedai mpaka mwana basi umepeleka mpaka kwa mchungaji, imeshindikana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wa kwanza aliyekosea ni wewe mwenyewe, na wala sio uliyemkopesha. Sasa na kwenye madeni, maana ni ule upande ambao umekopa. Sasa pale mwanzo tulikuwa kuja upande ambapo umekopesha. Sasa huko tunakuja kwa huyu ambaye amekopa. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaodaiwa tunyoshe kimoyomoyo, tunyoshe kimoyomoyo. Unadaiwa nyoshe kimoyomoyo. Kimoyomoyo wewe bwana bora tulia. Kimoyomoyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha ya kawaida masuala ya madeni yapo sana, si ndio? Lakini mara nyingi tumeingia kwenye madeni kimakosa, kwa kukosa ufahamu, na tunajikuta tumeingia kwenye madeni ambayo tunakuwa watumwa. I say, ukidaiwa unakuwa mtumwa ujue. Kwa mwenyewe si unajua? Yeah, yani inakuwa shughuli, yani inakuwa shughuli kweli. Sasa mtu mwingine anataka kupigia simu, anataka kusalimia, akwambia jambo fulani. Unaye anakumbushia deni lake. Simu upokei, una mute. Kumbe mtu wala hana hiyo habari, ana kitu kingine tu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuanzia leo tupone katika jina la Yesu. Ewa. Sasa jinsi ya kudhibiti madeni mabaya. Jambo la kwanza, fanya hivi. Jambo la kwanza, usikope ili kulipa deni. Sawa? Usifanye nini? Usikope ili kulipa deni. Kwamba mama fulani mtata, huyo mama atanidhalilisha, wacha nikamkope mama Diki nizide kwa mama Rose. Kwa sababu mama Rose yule msukuma wa kinini? Kisu ni nani? Hivyo hivyo. Mtata sana yule mama huyo. Ambalo mama Diki kidogo yeye mpendwa, naweza nikazungumza naye na Roho Mtakatifu anaweza kumtembelea akanisamehe. Unaamua kuhamisha deni. Kwa maana wewe huyo mtata kwa sababu atakutia adabu na usirudie tena kukopa katika namna ambayo sio sahihi. Sawa?
Amina.
Kwa hiyo ni hatua ya kwanza, usihamishe deni. Sawa? Jamaa tunaodaiwa tunasikilizana. Tunajijua. Haya. Jambo la pili, usikope pesa yenye riba ambayo hiyo riba utailipa wewe. Usikope pesa yenye riba ambayo hiyo riba utailipa wewe. Kwa maana ya kwamba usikope pesa ambayo hauwezi kuizalishia. Bwana Yesu asifiwe. Usikope pesa ambayo hauwezi kuizalishia, ambayo hiyo riba utatakiwa kulipa wewe. Kwa mfano, unakopa pesa kwa ajili ya kununua vyombo, kununua nguo, kununua nini. Hiyo pesa riba yake unakuja kuilipa wewe mwenyewe. Na hiyo riba ni faini kwa kukosa nidhamu ya matumizi ya pesa. Kwa sababu ukiwa na matumizi mazuri ya pesa, ungelikuwa na budget ya kununua hicho kitu pasipokuwa na riba. Sikia nikwambie, wakati mimi nataka kununua pikipiki nyingine, nikapiga hesabu, kuna jamaa ambao wanakopesha pesa, wanakopesha pikipiki na masharti yao ni ya kawaida sana, na unapeleka shilingi 400,000 tu, unachukua pikipiki mpya, unachana na pawatila ile, unaweza kutembea na wewe kwa raha starehe vizuri. Lakini adhabu yake unakuja kulipa 3,300,000, ambapo ukinunua unanunua 2,630,000, almost fanya nini na nini, 2,700,000. Sasa piga hesabu 2,700,000 kwenda kwenye 3,300,000, kuna gap la shilingi ngapi hapo? 600,000. Kwa hiyo 600,000 ni adhabu ya kukosa nidhamu ya kutunza pesa ununue pikipiki. Bwana Yesu asifiwe.
Na ile 300,000 inaenda wapi?
Ipi?
Ile ya kianzio inaenda wapi?
Wenyewe wamechukua. Wenyewe wamechukua.
Haitiwi kwenye deni,
Sasa unaweza ukajikuta umekuwa mtumwa na unaona una pikipiki mpya, lakini kuja kuirudisha hesabu ya watu umesota, umetaabika, umepiga huku na huku, hesabu imegoma, umeenda kukopa tena pengine ili kusudi jamaa sikunyang'anya pikipiki.
kwenye laki
Nikapiga hesabu nikasema hii hapana, acha niendelee na pawatira, nijichange nijikusanye mpaka nipate pesa kamili ya kwenda nayo mazima, tuachane nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo watu wengi wameingizwa kwenye mitego kama hiyo. Haleluya! Ile seti ya vyombo ulionunua kwa mkopo kwa yule jamaa, unafikiri ungeenda kununua dukani ungenunua kwa gharama hiyo ambayo kwa sababu unadaiwa?
Hapana.
Hamna. Sasa kwa usingekuwa na subira tu, kama unaweza ukalipa deni kubwa, kwa nini usiwe na nidhamu ya kutunza hiyo pesa kama kununua kwa pesa ndogo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hapo nataka Roho Mtakatifu aje ashuke akwambie. Mengine ni ya kwetu tu, yeye hakuna haja ya Roho Mtakatifu kumsumbua. Si ndio? Haya. Kwa hiyo kama unaona kwamba ukichukua hiyo pikipiki utaitumia, itakuingizia hiyo pesa na hiyo riba itakuja ijilipe yenyewe na hauna namna nyingine, basi chukua. Kwamba usipochukua kuna pesa utaikosa. Lakini kama unaweza ukajichanga na ukanunua na ukawa huru, bora ufanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Lakini pointi ya tatu, usichukue mkopo kuanzishia biashara. Usichukue mkopo kuanzishia nini? Biashara, marufuku. Bwana Yesu asifiwe. Unapoanza biashara kuna mambo mengi. Kuna vitu vingi vya kujifunza kwa vitendo. Na unapoanza fulani anafanya biashara fulani na usifikiri wewe utaingia leo na kupata kipato kama anachokipata huyo. Hapana. Changamoto za biashara kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine zinatofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu kingine, usichukue pesa ya mkopo kwenda kuanzishia biashara. Kuna ambao kwa neema wanatoboa, wanapenya, lakini ni katika mazingira ambayo ni hatarishi. Likitokea na kutokea, utatembea na wageni ambao hutaki kuwasikia nyumbani kwako. Sasa wacha tumalizane kipengele cha madeni, jinsi ya kushughulika na madeni ulionayo kwa sasa. Si unajua unadaiwa eh? Ehe. Sasa kwa kuwa wewe unadaiwa, fanya hivi. Cha kwanza, acha kuendelea kukopa kama ambavyo nimesema. Sawa? Cha pili, ainisha madeni unayodaiwa. Ngosha ananidai buku. Baba Biki anadai buku mbili. Mama Pendo anadai buku tatu. Andika vizuri kabisa. Sawa? Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, yaani tuseme hatua ya tatu, ya pili au ya tatu, kutokana na jinsi ambavyo umeandika.
hiyo kwenye kipengele gani?
Kwenye kipengele cha kudhibiti madeni. Sasa hiyo inakuelekeza ni jinsi
Hebu ngoja, jinsi ya kushughulikia madeni. Namba moja yake ndio hiyo, acha.
acha kuendelea kukopa. Kwa sababu ni kama vile upo kwenye shimo halafu unaendelea kuchimba. Sawa? Upo ndani ya shimo unaendelea kufanya nini? Unaendelea kuchimba. Utatoka eh?
Jinsi ya
Jinsi ya kushughulika na madeni ulionayo kwa sasa. Hapa naongea na wale ambao tayari una madeni. Unadaiwa buku, unadaiwa jela, unadaiwa 10,000, unadaiwa shilingi ngapi? Jinsi ya kushughulika nayo sasa, ili kusudi uwe huru. Sawa? Jamani, kudaiwa kunanyima raha. Yaani hata mtu mwenyewe kama hajakufikiria, pia unakuwa unajihisi hivi, Ngosha amekuja kunisalimia tu au amekuja tu jinsi ya kuweza kuniambia, Kumbe Ngosha mwenyewe pengine kuja tu kusalimia, lakini anakosa amani. Ndio. Haya.
Pointi ya kwanza, jinsi ya kushughulikia madeni ya kwanza ni kuacha kuendelea kukopa, si ndio? Pointi ya pili ni kuainisha madeni unaodaiwa. Fulani anadai shilingi fulani, fulani shilingi fulani, fulani shilingi fulani. Haya. Namna ya tatu au kitu cha tatu cha kufanya, weka mkakati wa jinsi ya kuwalipa. Sawa? Weka mkakati wa jinsi ya kufanya nini? Wa jinsi ya kuwalipa. Sasa na huo mkakati utafanikiwa kama utazingatia yale maelekezo ya kule nyuma. Kwanza kwenye kuanzia kwenye kudhibiti madeni, na huko nyuma kwenye kudhibiti matumizi ambayo sio ya lazima. Sawa? Ehe. Na huko nyuma ukirudi tena kwenye jinsi ya kuongeza kipato. Kwa kukombaini kote huko mpaka kufikia hapa, kuna pesa nyingi ambazo tayari umeshazitengeneza. Acha zile pesa mpya za kutengeneza, zile pesa zile zile ambazo zinapita mikononi mwako. Ukizingatia haya ambayo tumeelekezana huko nyuma, ukianza na kudhibiti matumizi. Ukidhibiti matumizi tu, kwa kipato hicho hicho unachokipata cha sasa, kila ambacho unachoachia hela tumizi nyumbani, hicho hicho ukikibali kutengeneza, ukiacha kukopa kopa vitu vya kuja kuja, ukiacha hata kushadadia vitu na maisha ambayo bado hujayafikia, kuna pesa ambayo utakayoipata. Sasa hiyo pesa ielekeze huko kwenye madeni. Sawa? Weka mkakati wa jinsi ya kulipa. Kwa hiyo, kwa mfano Ngosha anakudai buku, kwamba taanza na Ngosha deni dogo dogo, hasa yale madeni madogo ambayo unaweza ukayaclear ndani ya muda mfupi. Malizana na buku ya Ngosha, pata buku mbili ya Baba Diki, pata buku tatu ya Mama Pendo. Sawa? Mdogo mdogo, na sio lazima iwe mara moja, lakini kuwa na mchakato, ipunguze, ipunguze. Baada ya kuweka mkakati sasa, washirikishe hao wanaokudai. Sawa? Kutokana na hesabu zako ambazo unazipiga sasa, kwamba kwa hapa kwa mwezi nina uwezo wa kuingiza shilingi 50,000 ambayo ya kuingia kwenye madeni. 50,000, nani anaye 5,000 fulani? Nani anaye elfu ngapi? 10,000. Huyu anaye shilingi 20,000, huyu anaye 30,000. Waambie, ndugu, ndani ya mwezi huu kwenye deni lako nitapunguza shilingi fulani. Ndugu, kwenye deni lako napunguza shilingi fulani. Sawa? Halafu baada ya kuwashirikisha huo mpango wako sasa, unatakiwa uutekeleze. Sio washirikishe tu halafu uyeyuke.
Kwa hapo ni namba 4 na namba 5.
Hapo ya mwisho umeandika namba ngapi?
Namba 3, kuweka mikakati jinsi ya kulipa.
Aha. Kwa namba 4, washirikishe wadeni wako huo mkakati ambao umeuweka. Washirikishe hao wanaokudai kwa mkakati ulioweka kwake yeye utamlipa lini na shilingi ngapi. Sawa? Ehe, hiyo ajenda namba 4. Ajenda namba 5, ingia kwenye utekelezaji sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na hauwezi ukatengeneza kipato kikubwa au kwenda level nyingine ya kiuchumi usiposhughulika na masuala haya ya nyuma kwanza. Kwa sababu utaongeza kipato, lakini usipokuwa na nidhamu ya kutumia hiyo pesa, hakuna kitakachobadilika. Utapata zaidi na utatumia zaidi. Utapata zaidi na utakopa zaidi, kwa sababu unajua una uhakika wa kulipa. Hasa wale wa mshahara wa mwisho wa mwezi. Jamani, jamani, jamani. Wale watu wa mwisho wa mwezi, usipokuwa makini, utakuwa mtumwa wa mwezi kwa mwezi. Na wakopeshaji ndio wanawapenda hao, kwa sababu wanakuja na tekniki ya kwamba wewe unakopesheka. Ukisikia mtu anakuambia kauli unakopesheka, kaa chonjo. Maana yake huyu anataka kukuingiza kwenye madeni. Atakuja kwa sura nzuri ya upendo wakati anakuja kukuletea mali. Siku anapokuja kuingia hela yake, amebadilika sura. Sasa hapo ndio utajua hujui, nasemaga utajua hujui. Kwamba ndio yule alikuwa anatembeza kikope, kumbe ndio yuko hivi, anataka chake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Nina imani kabisa kabisa kabisa, kama ukiyafuatilia hayo na ukuyaishi, kabla hata ya kuanza kuongeza shilingi 100 ya ziada, maisha yako yataanza kubadilika kwa kiwango hicho hicho cha pesa ambacho unachokipata kwa sasa. Kuna mtu mmoja hapa hapa Mnemela, alikuwa hapa sasa hayupo, alikuwa mtumishi wa umma, lakini jamani, jamani, yule mtu alikuwa na madeni sijawahi kusikia wala kuona, sio madukani, sio kwa watu, kila kona, kila chocho, mpaka nilikuwa madeni kangu kitu nikasamehe. Maana najua hapa yani hapa hamna, yani hamna, hamna, yani hapa hamna. Haleluya. Kwa jamani, tuwe na maisha kutokana na level yetu ya kipato. Mungu atubariki sana. Amen. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili, sifa, utukufu na heshima ambayo tunakurudishia wewe kwa yale yote ambayo unazidi kutufundisha, katusaidie kuweza kuiga kwenye matendo. Katika Kristo Yesu Bwana tunakushukuru. Amen. Haleluya. Basi nimkaribishe na mchungaji kwa ajili ya kufungia.
Maliza tu.
Tumalize. Haya. Mzee wa zamu ndio tufungie.